Elimu ambayo umeitoa Sema na Rais, ni kweli kama ilivyoelezwa kwamba watu wengi hawana uelewa na hichi ambacho umetupatia sisi leo. Sisi kwa sababu tulikuwa kama tulikuwa tuko mahakamani, mtu analalamika, sheha unaitwa kutoa ufafanuzi wa kile kilicholalamikiwa katika eneo lako.
Kitengo cha Sema na Rais SNR kimetoa elimu ya kuwajuza wananchi kuhusiana na upatikanaji wa taarifa muhimu zinazohusiana na changamoto zinazowakabili wananchi katika shehia zao katika vyombo mbalimbali vya habari. Haya ameyasema naibu mkurugenzi wa kitengo cha Sema na Rais SNR Haji Hamis Makame katika ofisi za mkuu wa wilaya Amani kwa Wazee, wakati akitoa ufafanuzi juu ya masuala yaliyoulizwa na masheha wa wilaya mjini kuhusiana na kitengo hicho.
Tumepokea kwamba hizo changamoto ambazo natakiwa kupitishwa kwenye mfumo wa Sema na Rais, pia kuna watu wana hizo changamoto, ndio maana wakashauri na wengine wakatoa maoni. Lakini kabla sijaenda kwenye majibu na ushauri ambayo tumepokea, niseme nitoe taarifa, na hii nimekusudia kuisemea mwisho. Kwanza, kitengo cha Sema na Rais kimejaribu kutoa elimu kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Tumejaribu sana kuzunguruka kwenye redio za serikali na zile binafsi, hata redio jamii. Sasa hivi nakumbuka, mnajua kwamba sasa hivi kuna redio jamii. Kwa hiyo kule kote tumefika ili watu waweze kupata ile elimu ambayo inahusiana na mfumo wa Sema na Rais. Tumezunguruka Pemba, kuna redio jamii mbili, tumekwenda Mtegani. Kwa hiyo kuna redio nyingi ambazo tumejaribu kutoa elimu kupitia huu mfumo wa Sema na Rais. Lakini tumefanya vipindi mbalimbali kwenye television yetu ya Shirika la Utangazaji Zanzibar, na wakati mwingine tumeweza kuwashirikisha viongozi wetu wakuu. Ameenda live Mheshimiwa Rais, ameenda live Mheshimiwa Makamu wa Pili, tulikuwa live hivyo vipindi. Kwa hiyo elimu tumejaribu sana kujitahidi kuitoa, na lengo la kuja hapa tunajua kwa sababu hili jambo linawagusa wananchi wote. Inawezekana ikawa umetoa elimu, lakini kwa vile hili jambo halihusiani na makundi fulani, ni suala ambalo linahitaji kila mwananchi apate taarifa, na ndio lengo letu. Kwa hiyo kuna hatua nyingine inabidi zifanyike. Hivi sasa hivi tumeanza na hatua hizi za kukutana na masheha, kwa sababu nao tunajua tusingeanza moja kwa moja chini huko kabla hatujaanza kuwapa elimu hii masheha. Tunaamini sasa hivi tupo kwa masheha, tutakapokuja chini sasa sheha ndo atakuwa mwenyeji wetu, tutaweza kuwapata na wale wananchi ambao wako chini. Kwa hiyo utaratibu au haya mawazo mlokuwa nayo sisi kwetu yapo na yanaandaliwa au yanapangwa, tuhakikishe kwamba kupitia masheha tunakuja kwenye hizo shehia. Utaratibu gani tu tutaanzisha, mwenzetu katwambia hapa, aidha wa kuja kwa shehia au kuja kwa jimbo, kwa sababu wakati mwingine.
Baadhi ya masheha waliopata mafunzo ya elimu ya mfumo wa Sema na Rais wakamshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kuamua kuleta mfumo huo ambao utarahisisha kuondosha changamoto za wananchi katika shehia zao, pamoja na kuelezea changamoto zinazowakabili masheha kuhusiana na mfumo huo.
Mpenzi Dr. Mwinyi kuandaa huu mfumo wa Sema Rais. Tunashukuru sana kwa niaba ya masheha. Na mfumo wa Sema Rais ni lengo kuu kupokea changamoto za moja kwa moja kwa wananchi wetu. Lakini kwamba ombi langu au hisia zangu, hawa wananchi wetu hawajapata elimu ya matumizi ya mfumo. Baada ya kufikia lile lengo, sasa tumekwenda kuyaibua mambo ambayo yanafika kule ambapo yanakuwa ni changamoto, kama ya kwamba huku chini hakuna watendaji wa serikali. Sasa sisi ombi letu kwamba sisi masheha, ombi letu kwenu kwamba sisi hutokezea baadhi ya wakati Tunakaa vikao na jamii zetu zile vya wananchi wetu. Sasa tungeomba hii ofisi ya Sema na Rais ikawa karibu sana na masheha, ili pale tunapoandaa vile vikao vyetu vya jamii, kwa sababu tunakusanya jamii zetu pale, basi tuwe tunapiga simu ofisi ya Rais ili kupata japo mtu mmoja, ikawa ni kama sehemu kufikisha ile elimu kwa wananchi.
Na rais kwa kweli itatupa ufafanuzi kusema kweli kwamba ya kumpa shukurani rais kuanzisha taasisi. Suala la kwanza mwasa nataka kuliuliza kwamba hii ofisi ya Sema Rais ya rais iko wapi? Hiyo ni moja. La pili, kwa kweli kama kuna kitu ambacho rais atatusaidia sisi wananchi, kwa sababu kama mimi ni sheha, lakini kusema kweli kuna makubwa yametukuta. Na kwa kweli katika nchi yetu kuna figisi figisi nyingi. Wakuu wetu wa wilaya, taasisi zetu, hata ulinzi na usalama, hata polisi hawashughuliki masuala ya wananchi. Sisi tuna suala kubwa sana la shamba si dogo. Shamba hili ni letu, tulimenunua kihalali zaidi ya miaka 90 ya wazee wetu, mpaka sasa tumezaliwa hapo hapo. Lakini kaka yetu yuko kule kijijini, alijiwa na watu ambao zaidi ya watu 30 wa familia moja. Wakachukua mapanga, wakafyeka eneo lote, na yeye alikuwa kapanda mazao yake, mijiti ikaangushwa. Kwa kweli eneo lile wamelichukua lote.
Bado kuna raia wengi ambao wako chini, mfumo bado unawashinda. Kwa hivyo hata kama wana malalamiko yao wanashindwa kuyawasilisha kwa sababu mfumo unawashinda, aidha hawaelewi, hawajui wafanyeje. Kwa hivyo bado hatujawagusa hasa wale wenye dhiki kuletewa, hao wanatoa mstaifi maoni yao ni wale wenye uwezo kwa kuongea aidha kwa WhatsApp, kwa nini, lakini wengine wengi ambao wana malalamiko wako chini bado hawajaweza kuwafikia nyie. Na tumeona mfano mdogo watoto wa shia mwenzetu hapo, unaona? Kama ingelikuwa tutaamua nao toka mwanzo yuko kashawapigia hivi. Leo kama ipo nafasi ya kuongea hapa ndo anaongea hapa. Kwa sababu bado hatujawafikia wale walengwa wenyewe wa chini kabisa. Kwa mimi ombi lako ilikuwa ni hivi, kama kuna uwezekano mwingine sasa wa kuandaa double box lile la maoni, mkaweka pahala, alafu mkaga form japo tu ile mtu aandike namba yake ya simu, alafu yeye mnampigia kuja kutoa malalamiko kule ofisini, basi ilikuwa la zaidi. Au mtoe form waandike katika form alafu waandike kwenye box la nini la ya nam. Kwa sababu bado utaratibu huu ungali ni mgumu kwa wananchi na ni wana malalamiko mengi hayawezi kufika.
Amesema bado wananchi wetu hawajaelimika, na kweli hawajaelimika. Tuko chini kweli kwa wananchi wetu. Sisi masheha tunajitahidi sana sana, na kilifika kipindi sisi masheha tukataka tuonane na rais live, tumeshindwa kwa kweli, mtihani tunao. Sasa nilichokuwa nakiomba kupitia timu hii iliyokuweko hapa, tunahisi japo iwe jimbo iwe shehia, mupite ili na sie tujumuike pamoja na nyie. Mimi nadhani tungelipata faida kubwa sana kwa hiyo diaspora na kwa hili la Sema na Rais, kwa sababu nyinyi mtakuwa mnaona live watu wana nini walichokuwa wanacho ndani. Sisi tushakiona kwa kweli, tuko duni sana.
Lakini pia mzee wangu, kijana wangu, Sema na Rais. Ukweli hata mimi naisema kama basi nataka kusema na rais sijui. Ukweli sasa sijui. Maana kusema ukweli binadamu ni kweli. Wasikia tu, na kweli siku ya Ijumaa vinatoka vipindi kama hivyo.
Mtazamaji wa KHD Online TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mwarabu Mmadi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.
Maofisa wenu wanapita katika kila shehia, wale wenye matatizo yao ambao hawawezi kupiga simu waweze kukutana nao. Asante.